Raila baba akiwa mgonjwa. Huyu Gachagua sababu ya mdomo yake bagi aliropoka mingi, akasema kwani mimi na Kalonzo tumekuwa virus, tumekuwa bakteria ya kuroga Raila Odinga. Bahati mbaya akakufa. Huyu Rigathi Gachagua akakosa kwenda mazishi na hakutulia hata kuona yeye huko Nyayo Stadium. Saa hii maneno ya Ngeno ya uporocho mingi, ati yeye ni rafiki na ameongea mingi. Mimi nitashangaa sana, sidhani kama ataenda kama Rigathi Gachagua ni mwanaume kama mimi, kama yeye ni mwanaume kamili, aende mazishi ya John Ngeno ndio tuone kweli walikuwa marafiki. Hii vitu ya uporocho uporocho mingi sio nzuri, tuongee ukweli. Huyu Gachagua, tuongee ukweli, ameharibia rais uhusiano. Rais anapenda kwa Kikuyu kabisa, watu wa mlima kabisa. Fitina yake ni ya watu mbili, ni yeye na rais Nyamuto kama Ruto, watu mbili. Ameitoa huko ameleta kwa jamii. Huyu Gachagua since independence kwa Kenya, tuongee ukweli, tulikuweko na Mzee Kenyatta. Vice President by then yake ni Moi, Arap Moi. Kenyatta akiongea hapa, Vice President yake yako amejikunja. President wa America akiongea, Vice President ananyamaza. Hako hapo next. Moi akakuwa na Kibaki. Moi akakuja akakuwa na Saitoti. Akiongea Saitoti anajikunja, anamsikiza. Uhuru Kenyatta amekuwa na huyu Nyamuto kama Ruto. President Uhuru akiongea, Ruto amejikunja, amenyenyekea. Ikifika wakati wa huyu Rigathi Gachagua, kusema ukweli, wana wa Mungu, wakati wa majenzi na yeye ndiye alisponsor majenzi kuliko wakuwe na rais hapa State House bega kwa bega, ajikunje rais akiongea. Yeye ametoroka Mombasa, alikuwa anafikiri nchi itapenduliwa akuwe rais, alikuwa na tamaa na anapiga rais. Instead wakuwe na rais hapa, yeye akatoroka. Hiyo ni tabia aina gani? Hiyo ni madharau aina gani alionyesha Wakenya wote? Ndio maana kabila yote ikiwa Baluya, muungano yoyote, hakuna Mluya anaweza pigia muungano ya Gachagua, hakuna Mjaluo, hakuna Mkenya ako na akili, sababu hiyo ni kukosea heshima. Alikosea rais heshima, akakosea Wakenya wote heshima. Ati rais ndio huyo anasimama peke yake, deputy yake president ako Mombasa anangojea rais amalize na yeye aongee. Hiyo ni madharau aina gani Gachagua alionyesha rais wetu? Eh? Unajua hii maneno hata aseme mara elfu na elfu, aseme Kasongo must go, Kasongo muwaji, muisi, tunajua yote. Ikifika wakati wa kupiga kura, hao Waluya hawezi support mtu ingine, hawezi support Kalonzo. Kalonzo, mnaona Kalonzo ndiye aliharibia papa kura 2007, akatoroka na chama, akapita katikati, akabeba vice president. Ndio baadaye Uhuru na Ruto wakamgundua ni mkora, wakamwacha. Huyu Matiang'i, wale watu wameuawa wengi akiwa internal security. Kwa history ya Kenya ni wakati wa Matiang'i na Kibicho. Hakuna Mjaluo wameumia sana, including Baby Pendo Moraa kuuawa. Hakuna Mjaluo ako na akili anaweza pigia muungano pahali Matiang'i yako na Baluya wote. Ni ngumu. Huyu Kalonzo hakuna siku moja, tuongee ukweli, hakuna siku moja Mkamba ameamuka aseme tunapigia Mkikuyu kura. Not even one day. Not even one day. Ati wapigie kura Mkikuyu, wapigie Uhuru Kenyatta ama Kibaki kura. Hakuna wakupigia Kibaki kura. Huyo alisimama kura 2007 ndiye akapita katikati akakuwa spoiler. Huyu watermelon. Lakini Wakalenjin wamesimama ndio wamefanya Moi, nini Kibaki ni mzee wa kwanza kusimama. Ndio wamefanya hao Wakalenjin ndio kufanya Uhuru Kenyatta akuwe nini? Akuwe president wa Kenya. Bila huyu Ruto, Uhuru Kenyatta angekuwa rais. Hao Wajaluo na Waluya ndio walifanya Kibaki akuwe rais. Wakampigia kura yote. Wakikuyu yani Wajaluo na Waluhya wote wakapigia nani kura? Wakapigia Kibaki kura. Kwa hivyo ni vile Wajaluo Wakikuyu hawasapoti Wajaluo, sijui kwa nini. Wangekuwa na sapoti baba ya Raila Jaramogi Odinga angekuwa rais. Wakasimama wawili spoilers, Kenneth Chino Matiba na huyo Kibaki wakakuwa spoiler kuharibia nani? Jaramogi. Jaramogi angekuwa president after one month, one month, after one month Paul Muite angekuwa president. This time wangepigia kwa Kikuyu, wangepigia Raila kura, Martha Karua angekuwa amekalia kiti. Sababu ya tamaa mingi, sababu ya kuambiwa Mjaluo sio mzuri, kukuwa brainwashed. Na saa hii kuliko mkuwe na akili yenu kwa Kikuyu masemeji, saa hii tena Gachagua anaendelea kuwadanganya. Gachagua fitina yake ni yeye na rais ya watu mbili. Rais anapenda nyinyi. Mimi ni semeji yenu, nimeoa kwenu. Rais Nyamute kama anawapenda. Na tukifika wakati wa kura, mimi nawaomba tu kwa roho nzuri, pigia Ruto kura. Gachagua ni kwa tumbo yake. Na hakuna mtu ya kutoa Ruto, na nimesema ni kama huko kwetu Kisii. Kisii mtu kama Onyonka ana msimamo, anataka kusimama gavana na jamii yake ya Bogetutu wamepata Ongwae 10 years, kiti irudi huko, kiti iko Bobasi. Babasi ndio kama kwa Chiwis, sisi ndi kama kwa Chiwis. Nyumba zote biashara Kisii mzima, the first people kujenga nyumba ghorofa Kisii ni Omobasi. Biashara yote Nairobi unaona manyumba nini ni sisi hapa basi. Sisi ni kama Chiwis. Sisi ndio saa hii constituency kubwa Kisii, 120,000 registered yote ni ya Simba Arati. Bomachoge pahali mama yake anatoka, tumekuwa constituency moja, Machoge Chache, Machoge Borabu, yote ni Simba. South Mugirango ni Simba. Sehemu za Bogetutu penye Onyonka anasema hakufanya maendeleo ni huyu ni Simba Arati. Ukienda Nyaribari Masaba watagawanya na Machoge, mzee Machoge, hakuna kitu kingine. Nyaribari Chache yote deputy president, deputy yake ya Simba anatoka huko deputy, governor yake anatoka huko Nyaribari Chache, yote ni ya Simba. Simba atafagia asubuhi na Simba kura ya Kisii iko half half. Matiang'i atapata half na Ruto atapata half kulingana. Kura haiko hapa kwa mtandao ati one time sema one time. Hapana, watu wamenyamaza. Matiang'i akiambiwa tupee record yako ya kusaidia Omogusii, hana record. Tupee watu 20. Ukiwa internal security ulisaidia na kupromote, hakuna. Tuambie kama ulijenga choo ukiwa internal security, hakuna. Hana record yote, ni wivu tu, kiburi mingi alikuwa nayo. So Kisii ni 50-50 kwa Ruto. Governor ni Simba Arati. Yule mtu atatuletea kuwa senator ndiye atachukua na women rep. That's it. Ndio hiyo siasa ya Kenya. Saa hii Ruto atarudi na atapata kura mingi. Kura iko kwa ground vile Gachagua anasema yeye ajui. Sio hapa kwa mtandao kusema harambee nyoko nyoko, harambee one term. One term nyoko nyoko. Hiyo hakuna. Ruto atapata yake mbili vizuri. Alafu 2032 tujipange na ndugu yetu Professor Abraham Kithure Kindiki akuwe the next 60th president of Kenya. Na waende na huyu kijana hana maringo, huwezi jua hata ni Mjaluo. Hana kama wengine kiburi mingi. Raymond Omollo. That's it. Na ndio hiyo kusema ukweli. Cosmo baby, Cosmo. Easy kazi. Aye Cosmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani. Mpaka hivi.